Scripture reading, 1 Corinthians chapter 7, verses 7 to 9.
Andiko la leo ni Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 7 hadi 9.
Yet I wish that all men were even as I myself am.
Ningependa watu wote wawe kama mimi nilivyo,
However, each man has his own gift from God, one in this manner and another in that.
lakini kila mmoja nacho kipaji chake kutoka kwa Mungu, mmoja kipaji hiki na mwingine kile.
But I say to the unmarried and to widows that it is good for them if they remain even as I.
Basi wale ambao hawajaoana na wale walio wajane, nawaambia kwamba ni vema kuendelea kuwa kama mimi nilivyo.
But if they do not have self-control, let them marry, for it is better to marry than to burn with passion.
Hata hivyo, kama mtu hawezi kujizuia, basi na aoe, maana ni afadhali zaidi kuoa kuliko kuwaka tamaa.
1 Corinthians chapter 7, verses 25 to 38.
Wakorintho wa kwanza 7:25 hadi 38 nasema, kuhusu wanawali sina amri ya Bwana, lakini natoa shauri langu mimi niliyejaliwa kwa rehema za Bwana kuwa mwaminifu.
Now concerning virgins, I have no command of the Lord, but I give an opinion as one who by the mercy of the Lord is trustworthy. I think that this is good in view of the present distress, that it is good for a man to remain as he is.
Basi naona ni kuwa jema kwa ajili ya shida iliyopo kwamba ni vema mtu akae kama alivyo.
Are you bound to a wife?
Je, umefungwa kwa mke?
Do not seek to be released.
Usitake kufunguliwa.
Are you released from a wife?
Umefunguliwa?
Do not seek a wife.
Usitafute mke.
But if you marry, you have not sinned.
Lakini ikiwa utaoa, hautakuwa umetenda dhambi, na msichana akiolewa hatakuwa ametenda dhambi.
And if a virgin marries, she has not sinned. Yet such will have trouble in this life, and I am trying to spare you.
Hao watakaoana watapatwa na matatizo ya dunia hii, lakini mimi ningependa hayo yasiwapate nyinyi.
But this I say, brethren, the time has been shortened, so that from now on those who have wives should be as though they had none, and those who weep as though they did not weep, and those who rejoice as though they did not rejoice, and those who buy as though they did not possess, and those who use the world as though they did not make full use of it.
Ndugu, nataka kusema hivi, muda uliobaki ni mfupi, na tangu sasa wale waliooa na waishi kama vile hawakuoa, wenye kulia wawe kama hawalii, na wenye kufurahi wawe kama hawafurahii, wanaonunua wawe kama hawana wanaonunua wawe kama hawana kitu, nao wenye shughuli na dunia hii wawe kama vile hawana shughuli sana nayo, maana ulimwengu huu kama tujiavyo unapita.
For the form of this world is passing away. But I want you to be free from concern. One who is unmarried is concerned about the things of the Lord, how he may please the Lord.
Ningependa nyinyi msio na wasiwasi. Mtu asiye na mke hujishughulisha kwa kazi za Mungu, jinsi atakayompendeza Bwana.
But one who is married is concerned about the things of the world, how he may please his wife, and his interests are divided.
Mtu aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia, jinsi atakavyompendeza mkewe, naye amegawanyika.
The woman who is unmarried and the virgin is concerned about the things of the Lord, that she may be holy both in body and spirit.
Mwanamke asiyeolewa au bikira hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kujitolea mwili na roho kwa Bwana.
But one who is married is concerned about the things of the world, how she may please her husband.
Lakini mwanamke aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Na waambieni haya kwa faida yenu na si kwa kuwekeeni kizuio.
This I say for your own benefit, not to put a restraint upon you, but to promote what is appropriate and to secure undistracted devotion to the Lord.
Nataka tu mwe na mpango unaofaa mpate kumtumikia Bwana kwa moyo na nia moja.
But if any man thinks that he is acting unbecomingly toward his virgin daughter, if she is past her youth, and if it must be so, let him do what he wishes.
Kama mtu anaona kwamba hamtendei vema mchumba wake asipomuoa, na kama tamaa zake zinamshinda, nafanya atakavyo, waoane tu, hata kuwa ametenda dhambi.
He does not sin. Let her marry. But he who stands firm in his heart, being under no constraint, but has authority over his own will, and has decided this in his own heart, to keep his own virgin daughter, he will do well.
Lakini yeye aliyesimama kwa uthabiti wa moyo wake hana sharti, lakini aweze kuyatawala mapenzi yake, tena amekusudia moyoni mwake kumlinda mwanamwali wake, atatenda vema.
So then both he who gives his own virgin daughter in marriage does well, and he who does not give her in marriage will do better.
Basi hivyo na amuozaye mwanamwali wake afanya vyema, na yeye asiyemuoza anafanya vyema zaidi.
Dear brothers and sisters in Christ, and GCN TV, Manmin TV viewers, this is the second session on the biblical view on marriage.
Ndugu na dada wapendwa katika Kristo, watazamaji wa GCN na washirika wa Manmin, hiki ni kipindi cha pili kuhusu mtazamo wa Biblia kuhusu ndoa.
Today's scripture, the 1 Corinthians chapter 7, verse 38 says, So then both he who gives his own virgin daughter in marriage does well, and he who does not give her in marriage will do better.
Somo la leo, Wakorintho wa kwanza 7:38 nasema, basi hivyo na amuozaye mwanamwali wake afanya vyema, na yeye asiyemuoza anafanya vyema zaidi.
결혼을 해도 잘하는 것이지만 결혼을 안 하면 더 잘하는.
If you marry, you are doing well.
Ukioa unafanya vizuri, lakini usipooa unafanya vizuri zaidi.
But if you do not marry, you're doing better. Verse 7 also says, Yet I wish that all men were even as I myself am.
Pia mstari wa 7 kifungu cha leo inasema, lakini laiti kama watu wote wangekuwa kama mimi nilivyo.
In other words, the Apostle Paul didn't want them to get married just as he didn't.
Yaani Mtume Paulo hakutaka wafunge ndoa jinsi yeye hakufunga ndoa.
But Paul also said, however, each man has his own gift from God, one in this manner and another in that.
Lakini Paulo pia alisema, lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe kutoka kwa Mungu, huyu hivi na huyu vile.
It is great blessing one can choose not to marry, but not everyone can receive this word.
Maana ikiwa kila mtu anaweza kuchagua kutokuoa, lakini sio kila mtu anaweza kupokea neno hili.
But if you are looking up to God and the Lord only and are filled with the hope of New Jerusalem, you can definitely receive this word.
Lakini ikiwa unamtazamia Mungu na Bwana pekee na umejazwa na tumaini la Yerusalemu mpya, bila shaka unaweza kupokea neno hili.
Why does God say it is more blessed not to get married then?
Kwa nini Mungu anasema ni heri zaidi kutofunga ndoa?
First,
Kwanza
it is because there will be distress if you get married.
ni kwa sababu kutakuwa na dhiki ukioa ama ukiolewa.
You have physical distress because of fleshly love that changes, and also spiritual distress.
Una dhiki ya kimwili kwa sababu ya upendo wa kimwili unaobadilika, na pia dhiki ya kiroho.
I explained up to the last session.
Nilieleza hadi hapo katika kipindi kilichopita.
Second, not getting married is better because if you get married,
Pili, kutokuolewa ni afadhali kwa sababu mkiingia kwa ndoa mioyo yenu inawawanyika.
hearts will be divided.
Mioyo inaweza wawanywa mara mbili au tatu.
Bible teaches you to love God
Biblia inakufundisha umpende Mungu kuliko kitu chochote au mtu yeyote katika Agano la Kale na Agano Jipya.
and new. Matthew 22, verse 37.
Mathayo 22 mstari wa 37 inasema,
And he said to him, you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind.
akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Our Lord said this many times.
Bwana wetu alisema hivi mara nyingi.
Mark 12, verse You shall love the Lord your God
Marko 12:30 nasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
and with all your soul and with all your mind and with all your In Mark 12:33, he said to love him with all the heart and all your
Marko 12:33 inasema, kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa akili zote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani yako kama nafsi yako ni zaidi ya sadaka zote za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
and to love one's neighbor as is than all Also in Luke 10:27, you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind, and your neighbor as yourself.
Pia katika Luka 10:27 alisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
So you should love God more than
Kwa hivyo unapaswa kumpenda Mungu kuliko kitu chochote na mtu yeyote.
but once you marry, your heart
Lakini mara tu unapooa, moyo wako unawawanyika.
how?
Aje?
For your husband or your wife.
Unawawanyika kwa mume wako au mke wako na ingine kwa Mungu.
If you have children, maybe 4 or more.
Ikiwa uko na watoto, inaweza kuwa moyo umewawanyika mara zaidi ya 4.
You cannot love God more than anyone because
Hivyo hauwezi kumpenda Mungu kuliko yeyote kwa sababu moyo wako unaenda kwa mume wako na watoto wako pia.
you cannot love God
Hauwezi kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, nguvu zako zote, uzima wako wote na ufahamu wako wote.
What God wants most from is the heart to love God first.
Kila Mungu anachotaka zaidi kutoka kwa watoto wake ni ule moyo wao wa kumpenda Mungu kwanza.
The kind of true children that God wants are those children who love God
Aina ya watoto wa kweli ambao Mungu anataka ni wale watoto wanaompenda Mungu kwa moyo wao wote, akili, nafsi, kwa maisha yao yote.
If you remain single because you love the Lord, you probably try to fill your heart
Ukibaki bila ndoa kwa sababu unampenda Bwana, basi pengine utajaribu kuujaza moyo wako na tumaini la mbinguni ukimfikiria Bwana Mungu pekee.
thinking only about On the contrary, if not, then your heart will be divided.
Tofauti na hilo, hata hivyo, ikiwa sivyo, basi moyo wako utawanyika ikiwa utaoa au kuolewa.
But I want you to be free from
Wakorintho wa kwanza 7:32, ningependa nyinyi msiwe na wasiwasi.
who is unmarried, is concerned about
Mtu asiye na mke hujishughulisha na kazi za Bwana jinsi atakayompendeza Bwana.
how he may the Lord.
Mtu aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia jinsi atakavyompendeza mkewe, naye amewanyika.
One who is concerned about How he may please his wife, and his interests are divided. The woman who is unmarried or a virgin is concerned about
Mwanamke asiyeolewa au bikira hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kujitolea mwili na roho kwa Bwana.
both in body and spirit. Those women who is unmarried and a virgin is concerned about
Mwanamke ambaye hajaolewa na bikira hujishughulisha na mambo ya Bwana.
the virgin is concerned about
Bikira anajishughulisha na mambo ya Bwana na anaweza kuwa mtakatifu katika mwili na roho.
holy both in body and spirit. She is trying to keep her body and make her spirit without blame, to make it.
Anajaribu kuweka mwili wake safi na kuifanya roho yake kuwa takatifu bila lawama, kufanya kama moyo wa Bwana.
But one who is married is concerned about things, how he may please.
Lakini aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia jinsi atakavyompendeza mumewe.
In actuality, some of those who were very enthusiastic in their life in the faith
Kwa kweli, baadhi ya wale ambao walikuwa na shauku sana katika maisha yao ya imani kabla ya ndoa, wakishafunga ndoa huwa wanabadilisha mtazamo wao.
change their attitude after marriage. They get stained by the and stop
Wanachafuliwa na maisha ya kimwili na kuacha kuomba.
Then they begin to
Kisha wanaanza kujiingiza katika mambo ya dunia moja baada ya nyingine na wanajiletea majaribio.
themselves. Even though their faith
Ingawa imani yao inaweza kosa kubalika kiasi hicho, bila shaka imani ya mtu huwa tofauti kabla na baada ya ndoa.
it would certainly be before the marriage, they can always focus on
Kabla ya ndoa, kila mara wanaweza kuzingatia kazi za Bwana.
they can freely work
Wanaweza kufanya kazi kwa ajili ya Bwana kwa huru, hata asubuhi na mapema, hata hadi usiku.
or late night. But after marriage, they are bound.
Lakini baada ya ndoa wamefungika na familia yao.
If they seek the benefit
Ikiwa wanaweza tafuta manufaa ya wenzi wao na kuwaacha wenzi wao wamfanyie Bwana kazi kwa huru, basi naweza kusema hapo ni afadhali zaidi.
work for the Lord freely, then I can say it's relatively no matter how considerate your spouse is, the husband basically has a duty Also, wife
Hata hivyo, haijalishi mwenza wako anajali kiasi gani, mume kimsingi ana jukumu la kusaidia familia yake.
to serve her husband.
Pia mke ana wajibu wa kumtumikia mumewe.
They cannot rest whenever they cannot work for God whenever they want.
Hawezi kupumzika wakati wote wanataka kupumzika, na hawezi kufanya kazi kwa ajili ya Mungu wakati wote wanataka kufanya kazi hiyo.
To consider
Wanapaswa kuzingatia hali ya familia.
during the national holidays or vacation, before the marriage, they could refresh their bodies and minds and work for the Lord.
Wakati wa siku kuu za kitaifa au likizo, kabla ya kufunga ndoa, wangeweza kuburudisha akili na miili yao kwa huru kwa kutumia muda wao kufanya kazi kwa ajili ya Bwana kama walivyotaka.
But now they have to take care of their as a wife or a son-in-law or a daughter-in-law, they have to take care of
Lakini wakishaingia kwa ndoa, inawabidi kutunza familia yao. Kama mke au mume au kama mkwe, wanapaswa kutunza familia ya wake wao pia.
Likewise, once they get married,
Kadhalika, wakishafunga ndoa, mioyo yao itawawanyika.
their money and also be divided.
Pesa zao na wakati pia zinawawanyika.
A I'm not saying it's wrong to take care of your family.
Sisemi ni vibaya kutunza familia yako.
If you get married, take the responsibility.
Ukifunga ndoa ni lazima uchukue jukumu hilo, na ni wazi kwamba unapaswa kuwajali watu wa familia yako.
This way,
Kwa njia hii unaweza kuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu.
you be faithful in all But if you have it will be much more beneficial
Lakini ikiwa una chaguo, itakuwa ni manufaa zaidi katika njia ya kiroho ikiwa unatoa wakati na pesa na jitihada zako kwa Bwana.
give the time. It's a little better if both the husband and wife have good faith cultivated spiritual love.
Nilisema ni bora kiasi ikiwa mume na mke wana imani nzuri na wamekuza upendo wa kiroho.
They will try to let their spouse pray store up more rewards.
Wanaweza jaribu kuwaruhusu wenzi wao wa ndoa kuomba zaidi na kuhifadhi thawabu zaidi ili waweze kuingia New Jerusalem.
They can also have
Wanaweza pia kuwa na ushindani mzuri katika imani wakiwa marafiki wa kiroho.
but in fact,
Lakini kwa kweli ni nadra kupata wanandoa kama hao.
and if both of them have accomplished
Na kama watu wawili wangetimiza aina hii ya imani, wangetosheka tu na Bwana.
they would be satisfied with the Lord.
Kwa hivyo hawatahisi hata lile hitaji la kuoana hata.
So they wouldn't feel the need. They wouldn't feel Dear brothers and sisters, let me tell you once again, I'm not saying you should not
Ndugu wapendwa katika Kristo, hebu niwaambie kwa mara nyingine tena hivi, sisemi kwamba usiolewe au lazima usioe.
I'm just explaining benefit.
Ninaeleza tu kila ambacho ni cha manufaa zaidi kwa wale walio na imani na tumaini la ufalme wa mbinguni, New Jerusalem.
You have married, you can support each other.
Wale ambao tayari wamefunga ndoa, mnaweza kusaidiana ili muende katika mahali pazuri mbinguni na mnaweza kukuza upendo wa kiroho.
You can You should love your
Unapaswa kumpenda mume au mke wako kama mwili wako mwenyewe, huku ukimpenda Mungu kwanza, na unaweza kuwa na familia iliyobarikiwa kama familia ya Kornelio.
even if your spouse's faith
Hata kama imani ya mwenzi wako ni ndogo sana, yeye bado ni mume wako au mke wako, yule uliyemchagua na kumpenda.
still your for pray and serve your spouse.
Kwa hivyo inabidi umuombee na kumtumikia mwenzi wako.
You must sacrifice yourself together
Ni lazima ujitoe dhabihu ili muweze kuenda pamoja kwenye makao yaliyo bora zaidi ya mbinguni.
Your spouse has passed away, it's better that you just
Ikiwa mwenzi wako ameaga dunia, ni bora ukaishi kwa ajili ya Bwana peke yake. Ni bora kwa wasio katika ndoa wasioe.
if you
Lakini ikiwa unaamua kuoa katika hali yako ya kibinafsi, una uhuru wa kufanya hivyo.
and you have the freedom to do that. For example, certain daughter, she cannot attend the church freely because of severe persecution.
Kwa mfano, binti fulani tuseme ako na imani, lakini hawezi kuhudhuria kanisa kwa uhuru kwa sababu ya mateso makali kutoka kwa wazazi wake.
In this case, daughter marries a brother
Katika hali hii, binti huyu akiolewa na ndugu katika Kristo ambaye ana imani nzuri, sasa akona nafasi ya kuhudhuria kanisa kwa uhuru.
she can now attend church. When the son-in-law serves his parents,
Pia mme huyu atakapowatumikia wazazi wa mke wake vizuri kwa hekima na upendo, wale wazazi wanaweza kubadilika.
character, or certain mother has faith, so she wouldn't suffer
Ama tuseme mama fulani ana imani, hivyo anatumaini kwamba binti yake asipatwe na dhiki ya ndoa, bali ajiweke wakfu kwa Bwana kwa usafi.
It is something very good to live alone as her mother wishes.
Ni jambo jema sana kwa binti huyu kama ataishi kwa ajili ya Bwana pekee kama vile mama yake anavyotaka.
A father
Lakini babake ambaye hana imani anaweza taka huyo binti wake aolewe.
get married. The situation, the father doesn't have to
Katika hali kama hii, si lazima mama awe na mzigo moyoni mwake akifikiria kwamba si sawa kumwacha bintiye aolewe.
that it is not right. I want to obey this since God says it's better to get married.
Nataka kutii hili kwani Mungu anasema ni bora kutolewa.
1 Corinthians chapter 7, verse 30.
Wakorintho wa kwanza 7:38 nasema, basi hivyo na muozae mwanamwali wake afanya vyema, na yeye asiyemuoza anafanya vyema zaidi.
So therefore he who marries give her The parents may choose the
Wazazi wanaweza kuchagua upande ulio bora zaidi, lakini katika hali fulani wanaweza pia kuwaruhusu watoto wao waoe ama waolewe.
certain situations. They can children. Of course, nowadays, will of the children is more
Bila shaka siku hizi makusudi ya watoto ni muhimu zaidi kuliko makusudi ya wazazi wao ukilinganisha na siku za zamani. Ni kwa nini? Siku hizi watoto hata hawawasikii wazazi wao.
children have the faith
Ikiwa watoto wana imani ya kutofunga ndoa, wanaweza kufanya wanavyotaka.
do what they want. The 1 Corinthians chapter 7.
Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 9.
But if you do not have self-control, it is better to marry.
Hata hivyo kama mtu hawezi kujizuia basi na aoe, maana ni afadhali zaidi kuoa kuliko kuwaka tamaa.
The reason why it
Sababu kwa nini ni faida kutofunga ndoa ni kwa sababu kuna ruhusu watu kuwa na uhuru na kuishi maisha ya bidii zaidi katika imani.
is because it allows to be free and to lead a more fervent life in faith. But even though their environment cannot go into spirit just because
Lakini ingawa mazingira na hali zao ni nzuri, hawawezi kuingia rohoni kwa sababu ya mazingira.
is their
Jambo muhimu zaidi ni uamuzi na bidii yao ya kutaka kutakasika.
They cannot
Wasipojaribu hawezi kuingia New Jerusalem kwa sababu tu hawaoi.
if they
Ikiwa wafungi ndoa wakifikiria jinsi watakavyoonekana na watu wengine na wafanye dhambi juu hawezi kujizuia, ni bora hao watu wafunge ndoa. Lakini wanapaswa kukumbuka kitu kimoja wakati wanaolewa.
remember.
Kwanza, haupaswi kuona na mtu hajaokoka.
2 Corinthians 6 verse 14, bound together
Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi sivyo sawasawa.
for what partnership have righteousness
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
the flesh and the spirit cannot get along.
Mwili na roho haviwezi kupatana.
Unbelievers flesh,
Wasioamini ni wa mwili na wa giza, na waumini ni wa roho na nuru na kweli.
believers. What partnership have righteousness and or what fellowship
Inasema, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Sometimes when believers marry, they say their future spouse has promised
Wakati mwingine waumini wanapofunga ndoa na wale wasioamini, wanasema mwenzi wao wa baadaye ameahidi kuhudhuria kanisa wakishaoana.
and they say it is very good because they can marry someone
Na wanasema ni vizuri sana kwa sababu wanaweza kuokoa ule mtu wanayempenda na pia wanaweza kuokoa nafsi ya mtu huyo.
save the It's very risky to believe.
Lakini ni hatari sana kuoa kwa kuamini tu aina hii ya ahadi.
There are many people who lie married and then back.
Kuna watu wengi wanadanganywa juu wanataka kuoa na kisha wanavunja ahadi zao baada ya ndoa.
Some say they will go
Wengine wanasema wataenda kanisani na mwanzo wanajiandikisha na kuanza kwenda kanisani kabla ya kufunga ndoa.
being some say
Wanasema kwamba
they will go to church and they register and go to
wataenda kanisani na ndio wanakuja na wanajiandikisha kanisani kabla waoane.
attend services. But soon after the wedding, they change their mind and they rather persecute their wives.
Wanaomba na kuhudhuria ibada, lakini mara tu baada ya kuoana ama harusi wanabadilisha mawazo yao na badala yake wanawatesa wale wenzi wao ambao wanaenda kanisani.
I've seen such cases more than they might attend church several times but faith very short time.
Nimeona kesi kama hizi mara mingi. Kuna wengi ambao hawatimizi ahadi ukalinganisha wale wanaotimiza. Wanaweza kuhudhuria kanisa mara kadhaa mwanzoni, lakini imani haiwezi kupeana kwa muda mfupi hivyo.
Some of them even
Kwa hiyo baada ya muda mfupi wanaacha kuhudhuria kanisa.
prevent them from attending church and persecute them.
Baadhi yao hata wanawazuia bibi zao, wanawazuia kuhudhuria kanisa na wanadhihaki.
Is it okay to church before
Basi je, ni sawa kuoa ikiwa mwenzi wako wa baadaye anaanza kukuja kanisani kabla mfunge ndoa?
You can have the answer if you see new believers.
Unaweza kupata jibu ukiangalia waumini wapya karibu nawe.
Even if they attend church for many months or even for many,
Hata kama wanahudhuria kanisa kwa miezi kadhaa au hata kwa zaidi ya mwaka moja, wanaweza kubadilisha mawazo yao wakati wowote hadi wampokee Roho Mtakatifu na kuwa na imani kiwango fulani.
they can change any time until they receive the Holy Measure of faith. People change their minds.
Watu hubadilisha mawazo yao kwa urahisi sana.
Who don't
Kuna wengine ambao hawabadiliki, lakini watu wengi hubadilisha mawazo yao kwa urahisi.
betray others change their minds.
Wanawasaliti wengine na kubadilisha mawazo yao kwa manufaa yao wenyewe.
However, there are people
Hata hivyo, kuna watu ambao hawabadiliki hata wawe katika hali gani.
what in. Such people
Watu kama hao hawasaliti kamwe.
they do not betray
Hawasaliti wengine kwa faida yao.
If you make them your
Ikiwa utawafanya wawe marafiki zako, itakuwa vema kwako.
so if you make them
Ikiwa utawafanya washirika wako wa kibiashara, biashara yako itafanikiwa.
your but it is not the case.
Lakini hautapata hali nyingi duniani kama hizo.
It's not often.
Si mara nyingi utapatana watu aina hiyo duniani.
Even brothers get angry
Hata ndugu hukasirikiana baada ya kufanya biashara kwa pamoja kama mandugu.
together. Some came to me
Kuna wengine walikuja kwangu kupokea maombi yangu walipoamua kufanya biashara pamoja na ndugu zao.
business. I worried
Nikawa na wasiwasi
because one of them
kwa sababu mmoja wao ni mshirika wangu na mwingine si mshirika wangu.
and the other is not. So I worried whether
Nilikuwa na wasiwasi na nikawauliza kama wangeweza kuamini wale ndugu zao.
they said they could.
Walisema wanaweza.
They said
Walisema ni ndugu zao na wanaaminika.
But then later, they started
Lakini baadaye walianza kutofautiana juu ya mambo mengi. Kwa hiyo wakaacha kufanya ile biashara, wakawaachia ndugu zao hiyo biashara kwa sababu hawakutaka kugombana na kupigana ndugu zao, na badala yake walichukua njia iliyo ngumu.
so they gave up the business and gave the business to their because they didn't want to fight and they took such members.
Nimeona washirika kama hao.
They had good
Walikuwa na ushirika mzuri kabla ya kufanya biashara kwa pamoja, lakini ndugu zao wakabadilika kwa manufaa yao, wakaanza kudanganya hata ndugu zao wenyewe.
The brothers They even cheated. Also,
Pia kama nilivyoeleza hapo awali, mtakuwa na migogoro kiasi kwamba inalingana jinsi mme na mke wanatofautiana katika kipimo chao cha imani.
Before they get married.
Hakuna migogoro kabla muoane, lakini baada ya kuoana migogoro inaanza.
Sometimes
Wakati fulani yule ambaye amekuwa na imani nzuri huanza kuafikiana na mwenzake asiye na imani nzuri, na imani ya mtu huyu inaweza kupoa na kuwa vuguvugu.
If you really
Kwa hiyo ikiwa kweli unataka kuoa, ni muhimu sana kuanza kuombea mapema mwenzi wako wa baadaye.
You have to ask
Unapaswa kumwomba Mungu akupe mtu ambaye ana kiwango cha imani kama yako na mtu ambaye ana shauku sawa kama yako kuingia New Jerusalem.
The second thing
Jambo la pili unalopaswa kukumbuka ni kwamba unapaswa kuweka mwili na akili yako iwe safi hadi utakapofunga ndoa.
It is the same
Hii ni sawa iwe uko mwanamume ama mwanamke. Kwa upande wa Bikira Maria hakulala na Yusuf hata baada ya kuchumbiana naye.
even after In the case of Judas,
Kwa upande wa Wayahudi, ikiwa wangechumbiana ilikuwa ni sawa kuwachukulia kama watu wameoana, walakini walihifadhi usafi wao hadi ndoa.
This should
Hii inapaswa kuwa vile hata leo.
In 19
Katika miaka 1960 na 70 watu walihifadhi usafi wao wa ubikira, walitunza mpaka wakafunga ndoa kweli.
people kept they kept If they had
Ikiwa hawangejihifadhi wangeweza kukosa furaha.
might not When they kept
Walipoitunza wangeweza kuwa na furaha na kutengeneza familia yenye furaha.
They were
Hawakuwa na tamaa ya mwili.
If they loved
Ikiwa wanapenda kwa mioyo ya kiroho, wataweka upendo wao bila kubadilika.
Even if you promise
Hata kama mliahidiana kuoana, inabidi muheshimiane mpaka mtakapofanya sherehe ya harusi ama ndoa. Huu ndio upendo wa kweli.
It is the true
Huu ndio upendo wa kweli ambao utakusaidia kutengeneza familia yenye furaha.
It's not right to
Haiko sawa kusema mtalala pamoja kabla ya ndoa kwa sababu mnapendana sana.
commit sin before
Unatenda dhambi mbele za Mungu na kusema unampenda Mungu. Je, ni sawa?
This is to deceive.
Huku ni kumdanganya yule mtu mwingine na kujidanganya wewe mwenyewe.
If you really and want to spend the rest
Ikiwa unampenda Mungu na unapenda mwenzako ya kweli na unataka kuishi maisha yako yote na mtu huyo, hauwezi kumwomba mtu huyo kutimiza tamaa yako ya kimwili kwa sababu tu hauwezi kuwa na subira kwa muda mfupi hadi mtakapofanya sherehe ya harusi. Pendo, hii ni tamaa ya mwili tu.
True love is
Upendo wa kweli ni kumjali mtu mwingine na kumtunza mtu huyo hadi baada ya ndoa.
If the other person
Ikiwa mtu huyo mwingine atatimiza upendo huo wa kweli, mtu huyo ni mkweli aje machoni pako pia.
They are wise bride
Atakuwa ni mwanandoa mwenye busara ambaye unaweza kumwamini kwamba hawezi badilika hata baada ya ndoa.
But fleshly
Lakini upendo wa kimwili hubadilika kwa urahisi sana.
how easy As I already
Kama nilivyokwisha kutaja kisa cha Amnoni, upendo wa kimwili unaweza kuonekana maridadi kwa nje, lakini kwa kweli ni mchafu.
It eventually
Hatimaye hubadilika na kusababisha uchungu. Ikiwa mtu hajaokoka na apeane mwili wake kabla ya ndoa, lakini kwa kweli aolewe kama alivyoahidiwa na ule mwenzake hajaokoka, basi hiyo ni bahati. Baadhi yenu mna wasiwasi kwa sababu hamkutunzana kabla ya kuoana.
If it happened
Ikiwa ilifanyika wakati kweli haukuwa na imani, na ikiwa kweli ulifanyika mume na mke kama mlivyoahidiana, haitaondoa uokovu wako.
Away your salvation. But not something
Lakini hili si jambo lililo sawa machoni pa Mungu.
It means
Ina majaribio.
If you realize
Ikiwa ulitambua kosa lako baada ya kuolewa, sasa unaweza kutubu kabisa, utahiri moyo wako kwa bidii na kukimbia kuelekea Yerusalemu mpya.
now you can
Ukiingia katika roho kwa kufanya hivi, dosari yako inaweza kusafishwa.
The two erase
Ili kufuta dosari hii, unapaswa kujipamba kama bi harusi mzuri na ujitakase na kuingia rohoni.
Once you come
Mara tu ukiingia rohoni, inamaanisha kuwa umefuta doa lako.
If you didn't
Ikiwa haukuifuta, haungeingia rohoni.
You know
Unajua neno la Mungu na unaelewa mambo katika kweli.
and you understand but
Lakini kwa sababu ya madoa hauwezi ukaingia rohoni.
you could
Ungeweza kuwasiliana na Mungu na kwa uwazi hapo mbeleni, lakini kwa sasa huwezi. Ni kwa nini?
You could see the spirit.
Mbeleni uliweza kuona ulimwengu wa kiroho kwa macho ya kiroho, lakini kwa sasa huwezi. Ni kwa nini?
Because you
Ni kwa sababu haujaingia rohoni.
Even if you could see the spiritual
Hata kama ungeweza kuona ulimwengu wa kiroho kwa macho yake ya kiroho, sahi hauwezi.
If you realize your fault,
Ikiwa ulitambua kosa lako baada ya kuona, sasa unaweza kutubu kabisa, utahiri moyo wako kwa bidii na ukimbie kuelekea Yerusalemu mpya.
you go into the
Ukiingia katika roho kwa kufanya hivi, dosari yako inaweza kusafishwa.
You made it to you must have.
Kwa kuwa imefutwa, uliingia rohoni. Lazima uwe ulishinda majaribio pia.
But there will be trials.
Lakini kutakuwa na majaribio kufikia kiwango cha rohoni, na unapaswa kuyapokea majaribio kwa shukrani.
But if you
Lakini mkiwa waraka kulala pamoja na msioane, ina maana mmejenga ukuta mkubwa wa dhambi.
In reality,
Kusema kweli, kuna watu wengi sana ambao wanawasaliti wenza wao baada ya kulala naye.
in some cases, even after they
Katika visa fulani wanaachana hata baada ya kusalimiana na wazazi wa wenzao, wakishachumbiana na hata wamepanga tarehe ya harusi.
that you write to consult me,
Huwa nasoma kutoka kwa barua ambazo mnaniandikia kuniuliza ushauri kuhusu watu wengi wanaofanya dhambi kwa njia hii wakisema wataoana.
even though they
Wanawadanganya wengine na kudanganywa, ingawa wanasikiliza maneno mengi ya ukweli, wana experience nguvu za Mungu na wanasema kwamba kuna imani.
they also know what
Pia wanajua matendo yaliyo ya dhahiri ya mwili ni yepi.
works also know
Pia wanajua kwamba ni dhambi kubwa kufanya dhambi kwa makusudi baada ya kujua ukweli na kupokea neema ya Mungu. Ukifuata tamaa yako ukijua kweli kwa njia hii, ina maana unatembelea kwenye njia ya mauti.
Say have good faith and you are
Tuseme una imani nzuri na wewe ni mwaminifu sana.
and you are confident
Una uhakika kwamba utaenda kwenye makao mazuri mbinguni.
in heaven. But once you commit sin,
Lakini mara tu unapotenda dhambi ambayo itakuelekeza kwa mauti, basi imani yako itapoa.
then your Your faith
Uaminifu wako pia utapoa.
you will lose.
Kisha utapoteza ujazo wa Roho Mtakatifu na unaweza kuzima moto wa Roho Mtakatifu.
Once you're over the limit,
Ukishapita kikomo ambacho Mungu ameweka, Mungu atakupuuza na huwezi kuikuza imani yako vizuri.
you can't.
Bila msaada wa Roho Mtakatifu hauwezi.
You think you can be faithful,
Unafikiria unaweza kuwa mwaminifu na kuomba kwa bidii, lakini mara Mungu anapokupuuza, Roho Mtakatifu atakupuuza pia.
will ignore you too. If you could,
Hauwezi kujiokoa mwenyewe. Kama ungeweza, Mungu angetuma Roho Mtakatifu.
you cannot defeat
Hauwezi kumshinda adui Ibilisi na Shetani bila Roho Mtakatifu. Nimeona watu wengi kama hao.
Some say
Wengine walisema walimwamini ule mtu mwingine, lakini akawasaliti.
the truth is that
Lakini ukweli ni kwamba wanateseka kwa sababu hawakufanya lililo sawa mbele za Mungu. Usiseme umesalitiwa. Ulitaka kujaribiwa na ulikuwa na moyo wa kujaribiwa na wengine, na hivyo ukajaribiwa. Je, walikuchapa? Walikulazimisha?
Did they beat you?
Ulichapwa?
Force you?
Hawakukulazimisha?
Now, what would young people do if they
Sasa vijana wanarika wanaweza kufanya nini ikiwa wako na imani na hekima? Hawapaswi kamwe kuomba mwili wako au hawafai kupeana miili yao kwa sababu tu waliahidiana kuoana.
Pastor, you
Mchungaji mkuu, wewe unakaa mtu wa kitambo, siku hizi haikuangi hivyo vile unasema.
Such a world
Ulimwengu kama huu uliojaa dhambi sio ule ambao Mungu anataka, ama sivyo?
God
Mungu anataka dunia isiharibike, bali iwe safi na takatifu.
He doesn't want
Hataki moyo wako ujae dhambi na ubadilishwe.
or to be changed. A church is a place where you meet God,
Kanisa ni mahali ambapo unakutana na Mungu na kumwomba Mungu.
listen to his word, and sing
Nasikiliza neno lake na unaimba sifa kwa Mungu pamoja na ndugu na dada wanaoamini katika Bwana.
your spirit and
Roho na nafsi yako inapofanikiwa, unajitayarisha kufanana na Bwana kwenda mbinguni katika kanisa hili.
prepare yourself. It is not a find love relationship.
Sio mahali pa kupata mchumba ama kufanya mahusiano.
How much
Ingekuwa hivyo, kanisa itaharibika kiasi gani?
will it make
Je, Mungu atahuzunika kiasi gani?
you come to church to be forgiven and to be saved and
Unakuja kanisani usamehewe dhambi zako, uokoke, ujitakase na kwenda mahali pazuri mbinguni.
to better dwelling place in heaven? You don't come to church
Haukuji kanisani kutafuta mahusiano.
Don't even think.
Hata usifikirie hivyo.
If you do, revivals.
Ukafikiria vile, ufufuo utakoma kanisani.
If you date,
Ikiwa mwenzi wako anasema anakupenda lakini anauliza kitu ambacho si sawa kulingana na kweli, basi unapaswa kutambua haraka kwamba huyo mtu ni muongo.
if he loves you but asks for something that is not you should quickly person. If he becomes or if his love cools down because you don't his,
Iwapo atakata tamaa au upendo wake upoe kwa sababu haukumtimizia ombi lake, ni bora zaidi usioane na mtu wa aina hiyo.
if your partner is such
Ikiwa mwenzako ni mtu wa namna hiyo na ukafikia kumjua yeye ni nani, ni bora zaidi usifunge ndoa naye.
and you come to much better married with him. Furthermore, if you date
Zaidi ya hayo, ikiwa unachumbiana na watu hapa na pale, na ikiwa unautoa mwili wako kwa urahisi ama ovyo ovyo na hata hauko katika uchumba, basi inamaanisha kuwa unafanya kazi dhahiri za mwili.
evident works of the flesh. Dear brothers and sisters, one more thing that you
Ndugu na dada wapendwa, jambo moja zaidi unalopaswa kukumbuka ni kwamba kanisa si mahali pa kuchumbiana na mtu.
not please remember,
Tafadhali kumbuka hilo jambo.
the church is the
Kanisa ni mahali pa kumwabudu Mungu.
purpose of the marriage.
Kusudi la mikutano katika kanisa ni kukusanyika kwa jina la Bwana na kuokoa nafsi. Ikiwa mnapanga kuoana, mnapokusanyika kwa jina la Bwana, unapaswa kutambua kwa makini ni aina gani ya moyo unakuja nao kanisani.
If you are planning to marry, when you gather heart you are gathering with. If you come to the date somebody, possibly
Ukija kwenye mkutano kutafuta mtu wa kuchumbiana naye au mtu ambaye huenda ukafunga ndoa naye, basi Mungu anaweza kukubali moyo wako aje.
you have to come for the glory of God.
Unapaswa kuja kwa ajili ya utukufu wa Mungu unapokuja kanisani.
Looking should not
Hata kama unatafuta mchumba, haupaswi kutafuta ukitumia mawazo yako, bali unatakiwa kupokea mwongozo wa Roho Mtakatifu kupitia maombi.
you have, and not just you, both men and women have to receive this.
Na sio wewe tu, bali mwanaume na mwanamke wote wanapaswa kupokea mwongozo unaofanana.
If it is the will of God, both of you
Ikiwa ni mapenzi ya Mungu, nyote wawili mtapokea mwongozo. Wengine wanaweza kukudanganya wakisema wamepokea mwongozo wa Roho.
say, I received guidance,
Nilipokea mwongozo na kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
and I had a
Niliota kama nimekuoa.
they deceived you,
Wanakudanganya hivi, na wewe unadanganyika.
and you are deceived
Unadanganyika kwa sababu uko na moyo wa kudanganyika.
to deceive. Dear brothers and sisters, there are also matters about remarriage you can get
Ndugu na dada wapendwa, pia kuna masuala ya kuoa tena ama kuolewa tena au kesi ambazo unaweza kupata talaka katika kweli, lakini sitaweza kuyashughulikia mambo hayo kwa undani katika mahubiri haya ya leo.
I can deal with Please refer to dear brothers and sisters, Corinthians 7:35.
Kuhusu hayo, angalia kitabu nimeandika kuhusu simulizi za Wakorintho wa kwanza.
This I say.
Ndugu na dada wapendwa katika Kristo, Wakorintho wa kwanza 7:35 nasema, na waambieni haya kwa faida yenu.
Bible says like this, for the benefit of yours,
Biblia inasema hivi, kwa faida yako iwe umeoa ama haujaoa.
not to put a restraint, but to promote
Na si kwa kuwawekeeni kizuizi. Nataka tu muwe na mpango unaofaa mpate kumtumikia Bwana kwa moyo na nia moja.
By saying
Kwa kusema moyo na nia moja, ina maana hawatahitajika kugawanya mioyo yao hapa na pale, na hivyo hawatakuwa na dhiki yoyote kama hawajaoa.
they do heart and it is the shortcut
Hiyo ni njia ya mkato kuelekea New Jerusalem.
express
Ni njia express ya kwenda New Jerusalem. Kwa kuwa hauna nia mbili, hautakuwa na chochote ambacho moyo wako utahitajika kugawanyika.
Hauna haja ya kupeana kipaumbele kwa kitu kingine.
You don't need to pay attention to something else. All you have to do is follow the good and love the Lord and pray and preach as God leads.
Unachohitajika kufanya ni kufuata wema na kumpenda Bwana katika kweli na kuomba na kuhubiri Injili jinsi Mungu anavyokuambia, na kuwa mwaminifu kwa kazi na wajibu wako ili utambuliwe na kupendwa, na hivyo utamtukuza Mungu.
Do your recognizing God the Father always wants to give
Baba Mungu kila wakati huwa anataka kutupatia vitu vizuri.
the best thing.
Ujumbe huu ndio kitu hicho bora zaidi.
The best thing to you.
Mungu anakupatia kilicho bora zaidi kwako sahi.
Cannot just give, nor can he force us to go the way of blessing, because everything has to be
Lakini hawezi kupeana wala hawezi kutulazimisha kwenda kwenye njia ya baraka, kwa sababu kila kitu kinapaswa kuwa kulingana na haki.
He just clearly
Anaweza tu kutufundisha kwa uwazi njia ya baraka na kutusaidia kutembelea katika hiyo njia. Ni vile vile na ndoa.
God doesn't force us to marry.
Mungu hatulazimishi tuoe ama tusiolewe.
Because we have, it's good to get married.
Kwa sababu tuna uhuru wa kujiamulia. Ni vizuri kufunga ndoa katika Bwana, na ni vizuri zaidi kutofunga ndoa ili umtumikie Bwana Yesu peke yake.
It's even better not to get married and serve the Lord. But God is letting us know that those who are longing for new
Lakini Mungu anatujulisha kwamba kwa wale wanaotamani New Jerusalem ni afadhali wao wasioe ili wapate kujitoa kikamilifu bila kuwa na nia mbili.
that they seek whether you already most important is your heart.
Iwe tayari umeshafunga ndoa au la, jambo la muhimu zaidi ni moyo wako unaompenda Mungu kwanza.
If you say you love God and you violate the law
Ukisema unampenda Mungu na bado unavunja sheria ya Mungu na kutenda matendo ya mwili, basi unadanganya.
that's a lie. It's nonsense to say you love God.
Itakuwa ni bure ile kusema unampenda Mungu kuliko kitu kingine chochote.
The reason why you determine not to get married
Sababu inayokufanya uamue kutofunga ndoa isiwe ni kitu kingine, bali iwe ni sababu unampenda Mungu kwanza.
but because you love God first. There are many young people decided not to get married because they love
Kuna vijana wengi katika kanisa hili ambao waliamua kutofunga ndoa kwa vile wanampenda Mungu zaidi ya kila kitu.
to love God
Ile kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote na kwenda New Jerusalem iliwafanya waamue hivyo.
to go to decided like they are like those who realize sun are vanity, as
Hao ni wale waliotambua kuwa mambo yote chini ya jua ni ubatili, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mhubiri.
if you make
Ukiamua kubaki bila kufunga ndoa kwa ajili ya Mungu, aje Mungu hawezi kukuongoza ufikie New Jerusalem?
how could God think of Job?
Hebu wazia Ayubu.
Job loved God.
Ayubu alimpenda Mungu na kumcha Mungu.
But why did God allow
Lakini kwa nini Mungu alimruhusu apitie majaribio?
he could go
Alikuwa na moyo wa kuweza kwenda New Jerusalem, lakini hangeweza ukaangalia hali yake.
undergo trials
Kwa hiyo Mungu alimfanya apitie majaribio mpaka akafikia kikomo cha maisha, kisha ikamfanya Ayubu atubu.
repent? Job didn't do
Ayubu hakufanya matendo yote ya mwili, aliishi tu kwa neno la Mungu, lakini Mungu alimfanya apitie majaribio na kumruhusu kuondoa uovu kutoka kwa asili yake.
he just lived by God made and allowed then he received It's not like the blessing.
Kisha alipata baraka kubwa, sio kama baraka unayoweza kupata saa hii.
He was already
Tayari alikuwa mtu tajiri zaidi katika mashariki, lakini alipata baraka maradufu.
he received what a blessing.
Bila shaka ilikuwa baraka kubwa aje.
And his children also received, and he could go he could
Na watoto wake pia walipata baraka, na angeweza sasa kuingia New Jerusalem.
It was the same with
Ni vile vile kwa Daudi.
he feared God and he loved God.
Alimcha Mungu na alimpenda Mungu na alikuwa na imani nzuri.
Why did God
Lakini kwa nini Mungu alimpuuza Daudi alipofanya dhambi?
God could have made
Mungu angeweza kumfanya Daudi aepuke.
he could have guided David or sent, but God
Angeweza kumuongoza Daudi moyoni mwake au kutuma malaika. Lakini Mungu hakufanya hivyo.
David was
Daudi alikuwa mtu ambaye angeweza kwenda New Jerusalem.
he had to undergo trials to cast every form of evil.
Ilimbidi apitie majaribio ili kutupilia mbali kila aina ya uovu moyoni mwake ili aingie New Jerusalem.
David underwent to trial.
Na hivyo Daudi alipitia majaribio.
A man ridiculed him.
Kuna mtu fulani alimdhihaki na askari wake wakajaribu kumuua.
So his soldiers tried to kill him. But David stopped.
Lakini Daudi aliwakataza.
Even when his son betrayed him,
Hata wakati mtoto wake alipomsaliti,
he asked his people not to kill his son.
aliwataka watu wake wasimuue ule mwanawe.
Through such trials, he was able to
Kupitia majaribio hayo aliweza kutupilia mbali kila aina ya uovu katika asili yake pia.
and evil in his nature as well.
Na hivyo angeweza kufikia nafasi ya juu sana katika New Jerusalem.
And so he could reach very high position in New Jerusalem.
Roho Mtakatifu
He will teach you things
Roho Mtakatifu atakufundisha mambo usiyoweza kuyafahamu na atakupa neema na nguvu ili uweze kufanya hata yale ambayo hauwezi kuyafanya kwa nguvu zako mwenyewe.
that you cannot realize and he will give you grace and strength so that you can do even things that you cannot do by your own strength. God will lead you seeing
Mungu atakuongoza hadi New Jerusalem akiona uamuzi wako, kwa sababu unampa Bwana kitu cha thamani sana.
something. If you really truly have hope for New Jerusalem, I urge you to be wise and blessed enough to make
Ikiwa kweli na matumaini kwa Yerusalemu mpya, ninakusihi uwe na hekima na ubarikiwe vya kutosha kuweza kuchagua jambo lililo bora zaidi.
you who have already married,
Pia nyinyi ambao tayari mmefunga ndoa, mnapaswa kumpenda Mungu kwanza hata kuliko mume wako au mke wako. Hiyo ndiyo baraka.
may you cultivate
Naomba ukuze moyo wa aina hii na ujipambe kama bi harusi mtakatifu na msafi kwa Bwana.
as in the name.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo ninaomba.
Let's think over the message.
Tuwazie ujumbe wa leo na tuombe kwa pamoja.
Hallelujah, Father God.
Haleluya. Baba Mungu, asante kwa upendo wako na kwa neema yako.
Thank you for your love. Bless us. And let what we hear today become faith and life in us.
Utubariki na yale tuliyoyasikia leo yawe imani na uzima ndani yetu.
To help young people I explain the biblical view on marriage
Ili kuwasaidia vijana wanarika wasichanganyikiwe, nimeeleza mtazamo wa Biblia kuhusu ndoa katika vipindi viwili.
Bless them, them not bless them to comprehend this
Bwana wabariki na uwezeshe wasisitesite. Wabariki waelewe vizuri mapenzi ya Baba Mungu na wawezeshe wawe na hekima ya kutii wewe Baba.
and let them be wise enough to you, Father. Father, please work.
Baba, tafadhali wabadilishe.
Please, Father,
Tafadhali Baba, wabariki na wabadilishe.
and work on. Please help them.
Tafadhali wasaidie kuelewa vizuri mambo kuhusu ndoa.
In the name of our Lord Jesus Christ.
Naomba. Amen.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty Father God of love. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지혜 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts, and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs, and viruses and infirmities, go away. May the light come.
빛이 영이라.
Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 각종 사고 후유증도 없게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 혀도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불담배 천군 천사와 주님의 촛불 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들이 지와 지체를 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상 빼앗기지 않게 하시고 하나님을 깊이 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.